Habari, karibu tena katika chaneli yangu. Jina langu ni Dr. Nathan na leo tutazungumzia kukosa usingizi. Tunaposema kukosa usingizi ni kile kitendo ambapo mtu anashindwa kulala mapema au analala kitandani lakini hapati usingizi au anaamka mapema sana kabla ya muda. Kwamba anaweza akaa kila siku anakuwa anaamka mapema. Kwa hiyo hivi vyote ni tunaweza kuvihusisha kwenye kukosa usingizi. Na hii hali ya kukosa usingizi inaweza ikawa ni ya kudumu au ikawa ni hali ambayo inakuja alafu kwa baada ya muda kidogo inapotea. Kwa hiyo mambo yote haya tutakwenda kuyazungumzia. Tuangalie ni sababu zipi ambazo zinampelekea mtu anakosa usingizi. Zipo sababu nyingi, lakini style ya maisha, lifestyle ama mfumo wa maisha ambao mtu anajitengenezea toka akiwa mtoto unaweza ukachangia kwa kiasi kikubwa katika uwezo wake wa kulala kipindi akiwa ni mtu mzima. Kwa mfano kama umejijengea mazoea toka ukiwa mdogo kuchelewa kulala, lakini pia kama umejijengea mazoea ya kuwa unalala mchana kwa muda mrefu kipindi ukiwa mtoto, hii inaweza pia ikachangia kwenye uwezo wako wa kulala ukiwa mtu mzima. Lakini kama ulikuwa pia uko kwenye mazingira ambayo hayakuruhusu wewe kupata usingizi, kwa mfano uko kwenye mazingira yenye kelele sana, ukawa unaishi kwenye mazingira ambayo kuna mwanga mkali sana kipindi muda ule ambao unataka kulala, kwa hiyo hakuna mazingira yale ambayo yanakuwezesha wewe kupata usingizi. Mambo haya yote yanaweza yakachangia ukawa na hali ya kukosa usingizi ukiwa mtu mzima. Lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo vinachangia mtu kukosa usingizi. Jambo jingine ni kwa mfano ukiwa umezoea sana kufanya shifti za usiku, hii pia inaweza ikakufanya mwili wako ukazoea hali ya kukosa usingizi. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanaweza yakachangia kama kukosa mazoezi kwenye mwili wako, hii pia ni sababu. Lakini kadri umri wa mtu unavyozidi kwenda pia, ama umri pia unaweza ukachangia kuwafanya mtu kadri mtu anavyozidi kuwa mtu mzima na uwezo wake wa kulala pia unapungua. Lakini zipo sababu nyingine kama dawa. Kuna baadhi ya dawa ambazo zikitumika zinamfanya mtu anakosa usingizi. Lakini vipo baadhi ya vitu ambavyo vinatumika pia vinachangia mtu kukosa usingizi. Kwa mfano matumizi ya pombe, matumizi ya sigara, matumizi ya kahawa, especially kahawa kama inanywewa muda karibia na muda wa kwenda kulala. Hivi vyote vinaweza vikachangia mtu akakosa usingizi. Lakini kuna matatizo mengine, kwa mfano mtu kama ameumia, amevunjika, ana maumivu wakati wa usiku, ile pia inaweza ikamchangia huyu mtu akawa na maumivu ambayo ni chronic, ama ni maumivu ya muda mrefu ama maumivu sugu ambayo yanamkosesha usingizi kila siku. Lakini pia watu wenye matatizo ya UTI wanakuwa wanaamka amka sana usiku kwenda kukojoa. Kwa hiyo hii inaweza ikawachangia kwamba waka na tatizo la kukosa usingizi. Lakini wale watu wenye tezi dume ambazo zimeongezeka, ambao tunasema BPH, benign prostatic hypertrophy, hawa pia wana tatizo la kwenda kuwa wanaamka amka usiku kwenda kukojoa. Kwa hiyo hawa pia wapo wanaweza wakakosa usingizi. Lakini yapo makundi mengine ya watu ambao anakosa usingizi, watu wenye magonjwa ya akili, magonjwa kama bipolar disorder, hawa wanaweza wakakosa usingizi. Lakini pia kama unasonona ama depression, hawa pia wanakosa usingizi. Sonona inasababisha mtu kukosa usingizi. Lakini yapo mambo mengine kama hofu ama wasiwasi ambayo tunaita anxiety, lakini pia stress pia inaweza ikachangia mtu kukosa usingizi. Lakini pia yapo mambo mengine ambayo nimeshayasema. Kwa mfano mtu kama uko kwenye mazingira ambayo sio mazuri, hayakufevi wewe kulala. Lakini pia kuna tabia zingine, kwa mfano mtu anaangalizia TV akiwa kitandani, hii pia inaweza ikachangia mtu kukosa usingizi. Kwa hiyo zipo sababu nyingi sana ambazo zinachangia mtu akose usingizi. Lakini tuangalie ni dalili zipi sasa ambazo mtu anaweza akawa nazo akiwa anakosa usingizi. Kama unachelewa sana kulala au unalala lakini usingizi haupatikani, hii inaweza ikawa ni dalili mojawapo kwamba wewe una tatizo la kukosa usingizi. Lakini pia kama unaamka mara nyingi nyingi sana usiku, hii pia inaweza ikawa ni dalili. Lakini kama unaamka halafu bado unajihisi kwamba bado umechoka na unahitaji, unahisi mwili wako unahitaji bado wa kulala, Kila siku unavyoamka ujue kwamba una hilo tatizo pia. Lakini pia kama unachoka sana mchana, ama unajihisi usingizi wakati wa mchana, hii pia inaweza ikawa ni dalili. Na watu hawa wapo kwenye hatari ya kupata hata ajali. Kwa mfano kama mtu anaendesha gari kipindi cha mchana akiwa analala, anasinzia, inaweza ikampelekea yeye kupata ajali. Sasa je, ni vitu gani ambavyo vinatumika sasa kama madaktari kuweza kugundua hilo tatizo moja kwa moja? Mgonjwa anapofika hospitalini ataelezea historia yake, lakini hakuna kipimo ambacho ni specific kwa ajili ya kugundua mtu kwamba ana tatizo la kukosa usingizi. Kwa hiyo hii itagundulika kutokana na historia ya mtu atakayoitoa ya kwamba anakosa usingizi, na vitaangaliwa kwamba ni vitu gani ambavyo vimechangia yeye mpaka kuwa kwenye hali hiyo, kwa sababu ataelezea kama ana depression, kama anakunywa sana kahawa, anakunywa vitu vingine, kama yuko kwenye mazingira gani, ama ana ugonjwa gani ambao unaweza ukawa unamchangia yeye kukosa usingizi. Hayo tuangalie sasa mara baada ya kugundulika kwamba huyu mtu ana hilo tatizo, vitu gani ambavyo vinafanyika. Kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba unabadilisha style ya maisha ambayo unaishi. Kwa mfano kama uko kwenye maeneo ambayo hayakuruhusu wewe kupata usingizi mzuri, kwa mfano kama yana kelele sana usiku, hakikisha kwamba ukae kwenye maeneo kama hayo. Lakini pia hakikisha kwamba mazingira yapo vizuri, hakuna mwanga mkubwa sana usiku ambao unaweza kukuchangia. Lifestyle zingine ni kama hiyo, kubadilisha, kutoangalia TV wakati wa usiku, ama kutotumia vitu vingine ukiwa kitandani, kwa mfano matumizi ya simu, matumizi ya vitu vingine ambavyo vinaweza kukufanya kwamba wewe usilale ukafanya mambo mengine. Lakini kama una matatizo ya akili, hakikisha kwamba unapata matibabu. Lakini pia kama una matatizo ya sonona ama depression, matibabu ni muhimu ili uweze wewe kupata usingizi, sababu depression inasababisha kukosa usingizi. Lakini pia na mambo mengine ambayo nimeshayasema ambayo ni chanzo, kama kupunguza matumizi ya kahawa, kama unakunywa kahawa, kama unatumia sigara, pia matumizi ya sigara kuyapunguza inaweza kukusaidia kwenye kucontrol hili tatizo. Lakini pia mbali na lifestyle, kubadilisha lifestyle, yapo matibabu ambayo yanaweza akatolewa kwa ajili ya kumsaidia huyu mtu. Kuna dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya allergy, antihistamine zinazotumika kwa ajili ya allergy pamoja na mafua na vitu kama hivyo. Dawa hizi huwa zinaweza zikamsaidia mtu kumpa usingizi, lakini dawa hizi hazitakiwi kutumika kwa muda mrefu. Unaweza ukazitumia kwa muda mfupi huku ukitatua tatizo lako ambalo linakupelekea wewe kukosa usingizi. Katika matatizo ambayo nimeyataja, unaweza ukagundua kwamba ni lipi. Kama una depression ikatibiwa, kama una stress ama kama una wasiwasi ukapata matibabu. Lakini hizi dawa hutakiwi kuzitumia kwa muda mrefu. Lakini hapo zipo dawa nyingine ambazo zinaweza zikatolewa na daktari pia. Dawa kama hypnotics hizi zinaweza zikatolewa, na dawa zingine za usingizi ambazo daktari anazitoa. Lakini dawa hizi huwa zina addiction. Kwa hiyo ni lazima daktari akuandikie, sio dawa ambazo unaweza ukaenda kuzinunua mwenyewe ama kwenda kuzichukua mwenyewe. Ni lazima daktari akuandikie, na dawa hizi sio za kuzitegemea, kwa sababu ukiwa unazinywa kwa muda mrefu zinakuletea addiction na huwezi kulala bila hizo dawa. Kwa hiyo utapewa hizo, lakini sana sana unapewa kwa ajili ya kutibu tatizo la sonona ama matatizo mengine ambayo yanafanana na kama ni stress ama ni bipolar disorder. Matatizo ya akili hayo yatatibiwa vizuri kwa kutumia hizo dawa, na zinatakiwa zitumike kwa muda mfupi na zinatolewa na daktari. Kwa hiyo dawa hizi zinaweza kutumika kwa ajili ya kupunguza hilo tatizo ama kutibu hayo matatizo mengine kama sonona. Lakini kitu kikubwa ambacho unatakiwa kukifanya ni kuhakikisha unakuwa na sleep hygiene. Sleep hygiene yani ni usafi wa usingizi wako. Kwa hiyo hakikisha kwamba upo kwenye mazingira ambayo unapata usingizi ambao ni msafi. Hii inaitwa sleep hygiene. Nitakuja tutengeneza tena video nyingine kwa kuelezea vizuri kuhusiana na sleep hygiene ili watu waelewe vizuri. Hakikisha kwamba mazingira yako yanakuruhusu wewe kulala. Uko kwenye mazingira ambayo hayana kelele.
Upo kwenye mazingira ambayo hayana mwanga mkali, upo kwenye mazingira ambayo hayana vitu ambavyo vitakudisturb wewe unapolala kitandani uweze kufanya mambo mengine badala ya kulala. Kwa hiyo hiyo tunaita sleep hygiene, nitakuja kuizungumzia baadaye. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha muhimu sana ambacho unatakiwa kukifanya ili kuweza kupata usingizi wa kutosha. Na pia haijalishi ni masaa mangapi ambayo unalala, lakini kama tunaangalia quality ya usingizi, hatuangalii kwamba umelala masaa mengi kiasi gani, kwa sababu inategemea mtu mmoja na mwingine. Kuna mwingine ambaye anaweza akalala masaa hata hajafikisha masaa 8, akalala tu masaa 6, lakini akawa yanamtosha kwa sababu analala kweli kweli, yani analala usingizi ambao ni mzuri. Kwa hiyo unakuta kwamba yale masaa yakamtosha. Lakini mtu mwingine anaweza akalala hata masaa 12, lakini akawa ni masaa ambayo amejilaza tu kitandani kwamba hajapata usingizi. Kwa hiyo kinachomata zaidi ni quality ya usingizi ambao mtu unatakiwa kuupata. Hatuangalii masaa mangapi ambayo mtu unayatumia kwa ajili ya kulala. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa kuvizingatia na kujaribu kujiangalia wewe mwenyewe kwamba vitu gani ambavyo vinachangia. Lakini ukiona kama tatizo ni kubwa sana, hakikisha unamuona daktari. Na kama nilivyosema awali, utaweza kujigundua kama una tatizo kama linachukua muda mrefu sana. Lakini kama ni tatizo ambalo linachukua siku 2, siku 3, ni kitu ambacho huwa ni cha kawaida, kinaweza kikapita kulingana na mabadiliko tu madogo madogo. Lakini kama ni kitu ambacho kinachukua muda mrefu sana, ni kitu ambacho kimedumu kwa muda mrefu, hilo tayari ni tatizo na unatakiwa umuone daktari. Kwa hiyo haya ni machache tu kuhusiana na kukosa usingizi ama insomnia. Na kama umependa video hii, naomba uweze kushare na wenzako, lakini naomba uweze kucomment na kuweza kupendekeza ni topic gani ambayo ungependelea tuizungumzie katika kipindi kijacho. Jina langu ni Dr. Nathan, daktari wa magonjwa ya binadamu. Niwatakie afya njema.